بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام، كتاب الصلاة، باب الإمامة، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار، أو يجعل الله صورته صورة حمار. باب الإمامة. Huu ni mlango wa uimamu, na al-imama katika sheria neno hili lina maana nyingi, lakini muradi katika mlango huu ni imamu wa sala. Kwa nataka kuelezea yale ambayo yanamlazimu imamu na maamuma, lakini uimamu ni martaba ya juu kabisa katika swala, na fadhila zake ziko wazi. Kwa hiyo atakiwa mtu alifahamu hili. Kisha kuwa kuna imamu katika swala, basi amepewa nafasi kubwa sana. Kwa ahadithi zilizopo katika mlango huu zinabainisha manzila hiyo ya imamu. Al-Imamu Al-Hafidh Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala ametutajia hapa hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Wamepokea mashekhe wawili, Al-Bukhari na Muslim, na hili ni tamko la Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ama yakhsha alladhi, hivi haogopi yule ambaye yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, anakinyanyua kichwa chake kabla ya imam. Ama hamza istifham, kilengo lake ni taubikh, kumsema vibaya huyu anayetaka kufanya hivi kwa njia ya kumhoji. Ama yakhsha, hivi haogopi, alladhi, yule ambaye yarfa'u ra'sahu, anakinyanyua kichwa chake, qabla al-imam, qabla ya imam, na yuhawil Allahu ra'sahu ra'sa himar, ukigeuza Allah tabaraka wa taala kichwa chake kikawa kama kichwa cha punda. Ayuhawil Allahu ra'sahu, ukigeuza Allah kichwa chake ra'sa himarin, kama kichwa cha punda. Ra'sa himar kwa maana kara'si himar. Na hilo naeleza na wachuoni, imma kwa hissan, yani kihisi hasa, kihakika ikawa mtu amebadilishwa amekuwa na kichwa cha punda, au kimaana, kwa maana yakuna ra'suhu kara'si alhimari fil balada, ikawa kichwa chake Ni kama kichwa cha punda katika upumbavu, likawa jitu jinga pumbavu. Kamathali alhimari yahmilu asfara. Kwa inawezekana hisan wa maana, mpaka baadhi ya tarajum katika vitabu vya rijali wanaeleza, lakini wal khabar wal qissa fiha ma fiha, kwamba Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala alikuwa akipokea kwa shekhe mmoja min warai hijab. Kila siku akienda shekhe yuko waraa hijab, kwa nyuma ya pazia, nasikia hadathana fulan, anaandika. Kusema sasa shekhe gani huyu kila siku anatusimulia nyuma ya pazia? Akafunua pazia akamkuta shekhe kichwa chake cha punda. Vipi? Anataja hadithi, walakin alqissa غير صحيحة غير ثابتة على حسب ما أتذكر. Kisa hiki hakijathibiti, lakini alqassasuna ukitaja sana. Kwa hiyo wama dhalika ala Allah biaziz, wama dhalika ala Allah biaziz, lakini kwamba waqi' يحتاج إلى ماذا؟ يحتاج إلى الثبوت ويحتاج إلى الإسناد. Masala kwamba Allah tabaraka wa taala anaweza, naam anaweza. Kije imeshatokea hivyo, kuna mtu imemtokea hivyo, inahitaji kuthibitishwa kwa sanad na sio kwa qila wa qala. Kwa hiyo ama yakhsha alladhi, hivi yaogopi yule ambaye yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, ambaye ananyanyua kichwa chake kabla ya imam, ay yuhawwil Allahu ra'sahu ra'sa himar, ay yuhawwil Allahu ra'sahu ra'sa himar, kukigeuza Allah kichwa chake kama kichwa cha punda, au yaj'al Allahu suratahu surata himar, au kuifanya Allah sura yake ni sura kama sura ya punda. Haogopi mtu huyu pale, au ni au ya shaka, lakini kutoka kwa rawi. Kwa hiyo hadithi hii katika fawaid ambazo zimo ndani yake inatuelezea uharamu wa mtu kunyanyuka kutoka kwenye rukuu au kutoka kwenye sujudi kabla ya imam. Kabla ya imam hajasema samia Allahu liman hamida, wewe ushasimama. Au kabla ya imam hajasema Allahu akbar, wewe ushanyanyua kichwa chako kutoka kwenye sujudi na mingine. Na kufanya hivyo mtu anajiingiza mwenyewe katika balaa, pengine akafanywa masi akabadilika akawa na kichwa cha mnyama kama punda. Kwa aljazau min jinsi al-amal. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, innama ju'ila al-imamu liyutamma bih, hakika si vingine, innama, hakika si vingine, ju'ila al-imamu, amewekwa imamu, ju'ila al-imamu, amewekwa imamu, liyutamma bih, ili afuatwe, aliyuktada bih, liyutamma bih, ili afuatwe. Fala takhtalifu alayhi, basi msimukhalif. Fala takhtalifu alayhi, basi msimukhalif, la tukhalifuhu, msimukhalifu imam, mkatoka nje ya kumfuata imam. Fala takhtalifu alayhi, basi msimukhalifu, yani msikhtalifiane juu yake, kwa maana msimukhalifu imam. Fa idha kabbar, atakaposema Allahu akbar, fakabbiru, basi na nyinyi ndio mseme Allahu akbar. Alfa'u atifa, au unaweza kusema alfa'u fasiha. Kwa nini fasiha? Tafsahu an maana al-itmam bih, inafafanua ile maana ya kumfuata imamu. Inaweza kuwa fa'u ni atifa, lakini pia unaweza kusema fa'u fasiha, ay tafsahu an maana al-itmam bih, inafafanua ile maana ya kumfuata imamu. Inma ju'ila al-imamu liutamma bih fala takhtalifu alayhi fa idha kabbara, ikiwa si vingine amewekwa imamu ili mumfuate.
Sasa kumfuata ni vipi? Fa idha kabbara, akisema Allahu akbar, fakabbiru, basi na nyinyi semeni Allahu akbar. Kwa hiyo rabitatul fa hapa ni rabitatul jawab, lakini jawabu ya idha vile vile tastalzimu ta'qiba aljawab, jawab shart, yani jawab shart. Kwa hiyo idha nafahamika kwamba ni shartia lakini ghairu jazim, na inahitaji jawabu. Kwa hiyo jawabu yake imefungamanishwa na fa. Fa idha kabbara fakabbiru. Kwa hiyo takbira yako itakuja baada ya takbira ya imamu. Allahu akbar, na wewe ndio utasema Allahu akbar kwa utaratibu. Wa idha raka'a farka'u, na pindi atakaporukuu basi na nyinyi mrukuu. Hivyo hivyo rukuu yenu itakuja baada ya rukuu ya imam. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamida, na atakaposema imamu sami'a Allahu liman hamida, amemuitikia Allah yule mwenye kumuhimidi. Kwa maana sami'a, kwa maana istajab, amemuitikia Allah mwenye kumuhimidi, mwenye kumsifu yeye yani. Liman hamida ay man hamidahu bisifati au wasafahu bisifati alkamali mahabbatan wa ta'dhima, ndio maana ya hamida. Kwa samia Allahu liman hamida, amemuitikia Allah yule mwenye kumuhimidi. Atakaposema hivyo imamu, faqulu, basi na nyinyi semeni, rabbana, ewe Mola wetu, yani ya rabbana. Na maana ya ar-rabb inafahamika ni al-khaliqu al-maliku al-mudabbir, ni yule muumba mwenye kumiliki, mwenye kuyaendesha mambo ya waja na mwenye kuyapangilia, ndio ar-rabb tabaraka wa taala. Kwa rabbana, ewe Mola wetu, walakal hamdu, na ni zako wewe sifa njema. Yani hapa unasema kuna takdiri tu, kuna wao atifa, itakuwa ni atifa ala almuqaddar, imeutufishwa juu ya chenye kukadiriwa. Kwa maana rabbana, ay ya rabbana ata'na walakal hamd, ewe Mola wetu tumetii na ni zako wewe sifa njema. Rabbana walakal hamd, ewe Mola wetu tumetii na ni zako wewe sifa njema. Wa idha sajada, na pindi anaposujudu, fasjudu, basi sujuduni. Wa idha salla jalisa, na pindi atakaposwali hali ya kuwa ni mwenye kukaa, fasallu julusan ajma'un, basi swalini hali ya kuwa ni wenye kukaa nyote. Kusema ajma'un ni jaiz kwa rafi, ikiwa ni taakidi ya dhamiri ya fasallu. Kwa hiyo hiyo itakuwa inabainisha annahu la yakfi julusu al-ba'd 'an al-baqin, nyote kaeni. Fasallu julusan ajma'un. Kwani kuna ajma'un au ajma'in? Ajma'una akta'una, kwa sababu ikija kwa mufrad itakuwa ni ajma' katika mizani wa af'al, ajma' muannath jam'a, wanaume wengi ajma'un, wanawake au muannath juma'. Jaat an-nisa'u kulluhunna juma', yani wote. Au fasajada al-mala'ikatu kulluhum ajma'un, al-mala'ika fasajada al-mala'ikatu kulluhum ajma'un, وجاءت النساء كلهن جمع، سوى أجمعات. طيب، أو جمعات جمع. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Fi baitihi wa huwa shak, aliswali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika nyumba yake na hali ya kuwa yeye ni mgonjwa. Wa huwa shakin, na hali ya kuwa yeye ni mgonjwa, yani mwenye kushtakia maradhi. Shakin marid, waljumlatu halu min fa'il, na hali ya kuwa yeye ni mgonjwa. Fasalla jalisa, akaswali hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Wasalla waraahu qaumun qiyama, na wakaswali watu nyuma yake hali ya kuwa ni wenye kusimama. Fa ashara ilaihim, akawaishiria wao, akaishiria kwa mkono. Anijlisu, an tafsiria kwamba kaeni. Anijlisu, kaeni. Alikuwa mgonjwa amewasalisha hali ya kuwa amekaa, watu wakawa wamesimama nyuma, akawaambia kaeni. Falamma nsaraf, wakati alipomaliza swala, qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bih, hakika si vingine amewekwa imamu ili afuatwe, kama ile hadithi ya kwanza. Fa idha raka'a farka'u, pindi atakaporukuu basi rukuni. Wa idha rafa'a farfa'u, na pindi atakaponyanyuka basi nyanyukeni. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamida, na pindi atakaposema sami'a Allahu liman hamida, faqulu rabbana walakal hamdu, semeni ewe Mola wetu tumekutii zako wewe sifa njema. Wa idha salla jalisa, na pindi atakaposwali hali ya kuwa ni mwenye kukaa, fasallu julusan ajma'un, basi swalini hali ya kuwa ni wenye kukaa nyote. Wa ba'da kullin akadu bi ajma'a jam'a ajma'in thumma juma'a, inakuja jumaa ajma'un, swalini kwa kukaa nyote. Kwa hiyo hadithi hizi zinaonyesha kwamba hikma ya kuwekwa imamu ni kufuatwa imamu, watu wamfuate yeye, swala yao itakuwa wanamfuata imamu na utaratibu wanaokwenda nao hatua baada ya hatua. Na pia hadithi zinaonyesha uharamu wa watu kumkhalifu imamu, na kumkhalifu imamu imma kwa kumtangulia au kumkhalifu imamu pia inawezekana kwa kuwafikiana naye, yani kawa unakwenda naye sawa, Allahu akbar, mwenda sawa sawa, sami Allahu liman hamida, hivyo hivyo mwenda sawa sawa. Hii pia inaitwa ni mukhalafa, al-ikhtilafu ala al-imam, au at-ta'akhkhur anhu kathiran, au kuchelewa kubaki nyuma kwa wingi kabisa. Imamu kishakwenda amerukuu, ameshaitadili, anakwenda kwenye sujudi, wewe umesimama tu. Hii inaitwa pia vile vile kumkhalifu imamu. Kwa hiyo katika ukamilifu wa kumfuata imamu ni maamuma kufanya haraka kumfuata imamu pasi na kuchelewa, lakini si kumtangulia wala kwenda naye sawa sawa. Pia ukitazama hadithi hizi mbili utaona kwamba maamuma hasemi sami, imamu akisema sami Allahu liman hamida, imamu maamuma hatasema naye sami Allahu liman hamida, bali atasema rabbana walakal hamd. Lakini baadhi ya riwaya zimekuja Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, imma katika sifatu sala au katika tamamu minna, sikumbuki mahali gani, lakini jambo amelizungumzia kuthibitisha, nadhani lakini katika sifatu sala amethibitisha kwamba pia iko riwaya maamuma kusema samia Allahu liman hamida, yani akisema imamu samia Allahu liman hamida na maamuma naye anasema samia Allahu liman hamida, alafu anasema rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu. Inaonyesha tanawu pia vile vile katika ibada. Inawezekana ukatosheka na kusema rabbana walakal hamdu au ukasema na samia Allahu liman hamida, maadamu riwaya ni thabita. Tayib, kadhalika maamuma ataswali hali ya kuwa ni mwenye kukaa, ikiwa imamu ataswali kukaa min awwali sala, kutoka mwanzo wa swala. Ikiwa imamu ameanza kuswali tangu mwanzo ameswali kwa kukaa, basi maamuma wataswali kwa kukaa. Lakini kuna maelezo mengi. Je, kama ikiwa ndio imamu ratib, imamu ratib hawezi kusimama, je, tutaswali kukaa siku zote? Kwa watu wengi msikitini watu wote wamekaa. Nini? Kwa sababu ya kiwete. Watu waswali kusimama siku zote, na imamu hataki kuachia kibula hapo. Sema mimi nitakufa hapa hapa kwenye mihrabu. Wako watu wa namna hiyo. Lakini kama ikitokea dharura ndani ya swala, baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba hapana, tutaendelea kusimama na imamu ataswali kwa kukaa. Na hii ilikuwa ni swala Mtume swalla sallam aliwaswalisha nyumbani. Walikwenda kumsalimia Mtume swalla sallam, alikuwepo Abu Bakar, alikuwepo Jabir ibn Abdullah al-Ansari, walikwenda nyumbani kwa Mtume swalla sallam na kina Anas bin Malik kwenda kumsalimia wakati Mtume swalla sallam alipokuwa mgonjwa. Haikuswaliwa msikitini. Kwa hiyo hadithi inaonyesha pia kuna kujuzu kuswali jamaa msikitini, nyumbani ikiwa kuna udhur. Ikiwa kaswali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa min awwal as-sala na wao wakakaa. Lakini pia ziko hadithi nyingine inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali kwa kukaa, na ikawa Abu Bakari yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaswalisha watu swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Allahu Akbar, Abu Bakari anawafikishia watu, wanamfuata Abu Bakari, lakini yeye alikuwa amesimama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa. Haya. An Abdullah ibn Yazid al-Khatmi al-Ansari radiyallahu anhu qala, وهو من الأوس، حدثني البراء، أسمى من سمولية من البراء بن عازب naye pia vile vile ni Ansari na katika kabila la Aus. Wa huwa ghairu kadhubin, na yeye na hali ya kuwa yeye si muongo. Wa huwa ghairu kadhubin, na hali ya kuwa yeye si muongo, ni mtu mkweli. Anazungumza maneno haya kwa lengo la taakidu thubuti al-khabar la tazkiyat al-bara, kwa lengo la kutilia mkazo kuthibiti kwa habari kwamba habari nitakayowaeleza ni habari thabit, kwa sababu sikumpa tazkia, kwa sababu masahaba, huyu ni sahabi, hahitaji tazkia hivyo kwamba ghairu kadhub, kama alivyokuwa akisema Abdullah ibn Mas'ud, hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiq al-masduq, kutaka kutilia mkazo tu ile habari. Kwa hiyo anasema amenisimulia mimi Al-Bara wa huwa ghairu kadhubin, na hali ya kuwa yeye Al-Bara si muongo. Qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha qala sami'a Allahu liman hamida, amesema alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam idha qala sami'a Allahu liman hamida, atakaposema sami'a Allahu liman hamida, kwa maana yake tumeitaja amemuitikia Allah. Kwa samia ina maana ya kuitikia pamoja kusikia na kuitikia, kwa sababu inastalzimu hilo. Kwa inathibitisha sifa ya kusikia kwa Allah tabaraka wa taala kwamba ni samii, lakini pia ameitikia. Kwa hiyo ameitikia, kuitikia kuna stalzim as-samaa, kwa yeye ni samii. Samia Allahu liman hamida, atakaposema samia Allahu liman hamida, lam yahni ahadun minna dhahra, haukunji au hauinamishi yoyote katika sisi mgongo wake, hatta yaqa'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallama sajidan, mpaka afike katika ardhi Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kusujudu, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam afike katika ardhi, hatta yaqa'a ay hatta yasila ila al-ard, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema sami Allahu liman hamida, alafu akienda Allahu akbar, hakuna mtu yoyote anayeinama. Lam yahni ahadun minna dhahar, hauinamishi au haukunji yoyote katika sisi mgongo wake, hatta yaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajida, mpaka afike Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ardhi hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Thumma naqa'u sujudan ba'dahu, kisha tunakwenda au kisha tunakwenda hali ya kuwa ni mwenye kusujudi baada yake, au tunatuka hali ya kuwa ni mwenye kusujudi baada yake. Lakini hafiki mtu yoyote, hatafika mtu yoyote, hata inama mtu yoyote mpaka afike Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ardhi. Thumma naqa'u sujudan ba'dahu, kisha tunatuka au kisha tunakwenda hali ya kuwa ni kusujudu baada yake. Kwa hiyo hii ndio habari ambayo Abdullah ibn Yazid al-Khatmi amesimuliwa na Al-Bara ibn Azib kwamba hali ilikuwa namna hiyo, na huu ni katika husnul mutabaa, uzuri wa kufuata katika sala. Hawafanyi intikali kutoka kwenye rukni moja kwenda kwenye rukni nyingine mpaka imamu afike, na hivi ndivyo inavyotakikana. Leo hii katika misikiti mingi ukienda kuswali, imamu akisema tu au akigusia kama atakuinama tu, watu wote washakwenda chini, anasema Allahu akbar, basi watu washafika wao kabla imamu, au watafika pamoja nao. Wale walikuwa kidogo afadhali watafika naye sawa sawa. Na yote hayo yanatokana kwamba misikiti mingi swala hazifundishwi, watu wanaswali kimazoea tu, akishalinganiwa wala kuswali, watu watakiwa waswali, basi ataambiwa katika kuswali utasema hivi, utasema hivi, utasoma Fatiha, utasema hivi. Lakini utaratibu wa kumfuata imamu watu wengi hawajui. Kuna mambo mengi katika swala watu wanayakosea, hawayajui kwa sababu hawakujifunza kuswali, na hili ni tatizo. Na mwanzo kabisa tumesoma hadithi ile ya Abu Huraira, ama yakhsha ahadukum, hivi haogopi mmoja wenu? Kwa hiyo au ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himari. Nasallallahu al-afiyah wassalam. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha amana al-imamu fa aminu, pindi atakaposema amin imamu, basi na nyinyi semeni amin. Idha amana al-imamu fa aminu, pindi atakaposema amin imamu, basi na nyinyi semeni amin. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, hakika hali na shani. Fa innahu, hakika hali wa shani, man wafaqa ta'minuhu, yule ambaye imewafiki kule kumewafiki kule kuitikia kwake amin, ta'min almalaika, kuitikia amin malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Fa innahu, hakika hali wa shani, hakika mambo yalivyo, man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaika, yule ambaye kutawafiki kule kusema kuitikia kwake amin na kuitikia amin malaika, ghufira lahu, atasamehewa yeye ma taqaddama min dhambi, yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Yani atakapokuwa amesema imamu amin, na muradi hapa idha sharaa fihi, kwa sababu dalilu lafdhi athani, idha qala al-imamu ghayru al-maghdubi alayhim wala ad-dallin faqulu amin, na inasomwa amin. Na kuna wengine wanakuta amin alafu anatia shadda mim. Amin maana yake ni tofauti na amin, kwa sababu amin kwa shadda kwa maana ni wenye kukusudia.
Wenye kukusudia, sijui wenye kukusudia nini. Na kusema amin maana yake Allahumma istajib, ewe Allah kubali, ndio maana ya amin. Maana yake ni Allahumma istajib, ndio maana ya neno amin. Kwa hiyo neno hili maamuma watakapolisema likisajifiana na malaika, kwa sababu muradi ya malaika, kuna malaika wamepewa kazi ya kuitikia amin tu pamoja na imamu. Kazi yao wao ni kuhudhuria swala za jamaa na kuitikia amin pamoja na imamu. Sasa wewe ukiafikiana na wao katika kuitikia kwako amin, imamu akisema wala dhalin, ndio mtakiwa mseme amin wakati huo. Hii ndio dalili ya lafzi ambayo inaonyesha kwamba pale aliposema idha amana al-imam, kwa maana atakapoingia katika kuitikia amin, atakapoanza imamu kusema amin, na mimi semeni amin, ili taamini zenu ziafikiane na taamini za malaika. Sababu man wafaqa ta'minuhu ta'mina al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi inatufundisha kwamba ni sheria kusema amin wakati wa kumaliza kisomo cha Fatiha, sababu mwisho wake ni dua. Kadhalika kuna kuhimiza watu kuwafikiana taamini ya maamuma pamoja na taamini ya imamu, ili amini ya maamuma yafikiane na amini ya imamu. Watu tunahimizwa kufanya hivyo, lakini pia kwamba malaika nao pia wanaitikia amin, na kuwafikiana taamini au amini ya maamuma na amini ya malaika ni sababu ya kusamehewa madhambi. Kuna wengine hawaitikii amin, watakaa kimya tu, kwa hiyo wanakuwa wanapitwa na khairi hii. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama amesema, idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif, atakapowaswalisha mmoja wenu watu basi na afanye takhfifu, afanye mepesi. Falyukhaffif, basi na afanye mepesi, yani afanye takhfifu katika swala. Fa inna fihi mudha'ifa, kwa sababu kuna katika wao aliye dhaifu, kimaumbile yake ni dhaifu, ima kwa sababu ya kukonda au kwa sababu ya kunenepa. Yote hayo yasababisha udhaifu. Mtu mdogo dhaifu umbile lake hawezi kuhimili, au mwingine ana umbo kubwa kabisa hawezi kuhimili, pia ni dhaifu. Wasaqima, lakini dhaifu pia inawezekana kwa sababu ya uzee, mtu uzima. Wasaqima, na kuna mgonjwa. Wa dhalhaja, na mwenye kuhitaji, muhtaji litakhfif, anahitajia kufanyiwa takhfifu, ana mambo mengi, kuna mambo yenye kumhitajia. Kwa hiyo swala takiwa ifanywe nyepesi, na swala nyepesi ni kama ile swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idha salla ahadukum li nafsi, na atakaposwali mmoja wenu hali ya kuwa peke yake. Wa idha salla ahadukum li nafsihi, atakaposwali mmoja wenu peke yake, falyutawwil ma shaa, basi na arefushe kiasi anachokitaka. Falyutawwil, amri ya ibaha hiyo, basi na arefushe ma shaa, ma masdariya dharfiyya, kwa maana ya muddata mashiatihi, basi na arefushe anavyotaka au kurefusha anakokutaka, ikawa ni nakira mausufa tatwilan shaahu, kurefusha kule anakokutaka. An Abi Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Mas'ud. Tuzisherehesha hadithi mbili pamoja.
An Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu amesema, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja mtu mmoja kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akasema, inni la ataakharu an salati as-subhi min ajli fulan, inni la ataakharu an salati as-subhi, hakika mimi ninachelewa swala ya subuhi, min ajli fulani, kwa ajili ya fulani, mimma yutilu bina, kutokana na ambacho anakirefusha kwetu. Mimma yutilu bina, kutokana na ambacho anakirefusha kwetu, yani kwa sababu ya kurefusha kwake. Fama raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ghadiba fi maw'idhatin qattu, sijawahi kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam ameghadhibika katika mauidha tangu muda huo mpaka kusema kwangu leo. Kwa sababu hiyo qattu tunatafsiri tu wakati mwingine kwa ufupi, sijamuona kabisa. Fama raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ghadiba fi maw'idhatin qattu, sijawahi kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam ameghadhibika katika mawaidha kabisa. Lakini katika lugha ya Kiarabu, katika nahwu, qattu ni katika alfadhu zenye kufahamisha kama vile qattu, aud, abada. Aud ni mustakbal, kadhalika abada ni mustakbal. Haya ameyazungumza Imam Ibn Hisham rahimahullahu ta'ala katika nadhmu ya Qawaid al-I'rab, kitabu ile Qawaid al-I'rab ina nadhmu yake pia vile katika vitabu vyake alivyoviandika al-Imam Abdullah ibn Yusuf Abu Muhammad Jamaluddin ibn Hisham rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo ikatafsiriwa kwamba qattu maana yake yani kullu ma madha min zamani, wakati wote uliopita, ila yaumi takallum, mpaka wakati huu wa kusema. Qattu audun abadan dhurufu lakinna mastighraquha ma'rufu. Qattu audun abadan ma'rufu lakinaha istighraquha ma'rufu. Nafahamika ile istighraq yake, namaliza muda wote tangu muda huo mpaka sasa. Kwa hiyo anasema mimi ninachelewesha swala ya asubuhi kwa ajili ya fulani, mimma yutilu bina, kutokana na vile anavyoturefushia au kutokana na kile anachokirefusha. Ni kisomo pengine asoma kwa urefu. Fama raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ghadiba fi maw'idhatin qattu, sijawahi kumuona mtume sallallahu alayhi wasallama ameghadhibika katika mawaidha tangu muda huo mpaka kusema kwangu leo. Ashadda mimma ghadiba yawma idhin, zaidi ya vile alivyoghadhibika leo, yani siku hiyo, zaidi kuliko vile alivyoghadhibika siku hiyo. Haya, fasema faqala ya ayuha nnasu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, enyi watu, inna minkum munaffirin, hakika kuna katika nyinyi wenye kuwakimbiza watu. Inna minkum, hakika kuna katika nyinyi munaffirin, wenye kuwakimbiza watu. Fa ayyukum amma an-nasa falyujiz, basi yoyote katika nyinyi atakayewaongoza watu, atakayewaswalisha watu na afupishe. Fa ayyukum, basi yoyote katika nyinyi amma an-nasa, atakayewaswalisha watu, ni hali ya kuwa imam, falyujiz, basi na afupishe, ni afanye takhfifu. Fa inna min waraihi al-kabira, hakika kuna nyuma yake aliye mkubwa, ni aliye mzee, at-ta'inu fi sinni, kuna aliye mzee, wasaghira, na mtoto, wa dhal haja, na mwenye haja, mwenye kuhitajia.
Kwa takhfifu inatakiwa, na takhfifu haina maana kwamba uswali haraka haraka, hakuna tumanina, hakuna matulivu katika swala, kisomo tusome haraka haraka, herufi hazisikiki, hakuna ahkam, tartili ya Qur'ani haiko. Sio maana yake. Maana yake takhfif ni kuweka kila nguzo mahala pake na kwa kiasi kile ambacho kinahitajika. Allahu akbar, umerukuu, basi sema subhana rabbiyal azim, maneno ya sawa sawa, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, alaqal sema mara tatu. Samia Allahu liman hamida. Lakini sio kwa sababu hapa kuna wazee samia Allahu liman hamida, haijulikani umesema kitu gani. Kama tunavyozisikia baadhi ya swala zinazoswaliwa kama swala za tarawih katika baadhi ya misikiti, ni mtihani kweli kweli. Watu wanakwenda haraka haraka, visomo havitulii. Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah, tabaraka watu piga kelele, zogo zogo zogo, Allahu akbar, tayari watu. Sasa hapa atakuwa tuswali hapa. Kwanza hii ni sunna. Kwa hiyo kama kuna wale wanyonge hawa wataswali kwa kukaa. Mtu ana shida yake apite tuende zake kwenye shughuli zake, lakini watu waswali kwa utaratibu. Watu waambii kwamba wala haijasema kwamba sunna lazima imamu aswali juzu nzima, hakuja, haijaambiwa hivyo. Lakini sasa kwenda kwa mwenendo huu unawakosesha watu khair, na Ramadhani ni watu ni mwezi wa kuchuma khair. Sasa swala watu wanachezea, wanaswali haraka haraka, na hivi ushindani kwamba sisi pale saa 3 kamili tushatoka sisi, wengine 3:15, kama mashindano wataka kuangalia mpira au kukaa kwenye baraza la kahawa na mfano mambo kama hayo. Hili hadha la yaliq bilmuslim. Kwa swala za jamaa pia zinatakiwa swali kwa utaratibu, lakini si kurefusha, hasa swala za sirria. Allahu akbar, swalisha dhuhuri, umefungua naziat, si sawa. Ilikani imamu asoma kitu gani, amalizi wala harukuu vipi hapo? Kwa hiyo unawaharibia watu swala yao. Hii ni fiqhi yako ndogo, kuonyesha kwamba imamu ni fiqhi yake ndogo. Haina maana kwamba msimamo wa kijinga. Msimamo unatakikana uambatane na fiqhi katika dini. Kwa hiyo hili jambo imamu atakiwa ule imamu wasomewa, yani kwa maana imamu atakiwa asome, awe na fiqhi ya kuongoza watu kama hivyo anatakiwa wasome, ajue kwamba nifanye hivi nifanye hivi, kwa sababu anabeba swala za watu. Pia kutokana na mazingira na hali fulani, imamu anaweza kufanya ijazi katika swala yake, lakini ijazi na kukhafifisha ambako hakuta haribu utaratibu tumanina katika swala. Na hasa imamu, lakini akiwa ni imamu al-mahsurin, kuna baadhi ya vitu akitaka kuviongeza imamu, vitabu vya fiqh vitaja illa imam al-mahsurin, isipokuwa imamu wa wenye kudhibitiwa. Mfano mko kwenye kambi, mko watu 20, watu 100, kwa mshapanga kwamba nyinyi mtakamswali hivi, au mko wanafunzi watupu, kwa mmepanga nyinyi swala yetu sisi nataka tusome magharibi, nataka tusome al-A'raf, maana imethibiti katika sunna inasoma al-A'raf yote. Watu wakimaliza tu magharibi wanaswalisha hapo hapo, swala imeisha. Lakini sasa kama ikiwa kuna watu wengine wazee, kuna vijana, kuna wapita njia wanakuja kuswali, ukileta sasa jambo hilo ndio sema mimi msikiti ule siendi kuswali tena. Nini bwana? Swala yao bwana haiwezekani bwana. Kwa hiyo kama imamu al-mahsurin anaweza kufanya ahyana kwamba sisi tunajuana, tuhimili hili jambo, basi jamani A'raf kesho, haya sawa, soma A'raf yote maghrib, kama mkija mkimaliza isha imeingia, ikimia isha mnasema. Kwa hiyo si kwamba ni majaribio kurudi kwenu sasa kufanya hivi, huyu katoka Pongwe mashallah, wapiga A'raf yote. Fa inna minkum munaffirin fa ayyukum amma an-nas falyujiz fa inna min waraihi al-kabira.
Was-saghira wa dhal haja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah darasa ya kesho tutakuja kuanza babu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam. اليوم واحد جمادى الأولى، هكذا الأيام، الله المستعان. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.